Habari yako mpendwa mtazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa tutorial zetu. Leo tutakuja kuangalia kipengele cha method. Andika vyote. Na kwa upande wa method tunasema tunapokuwa tunatengeneza, ndio hii. Yeah. Tunapokuwa tunaandika code, method ni kama kipati fulani hivi. Kwa mfano kama una design labda system, unatengeneza login, sehemu ya kulogin. Sasa zile kodi za kulogin zile zinakuwa kwenye ka kipengele kake peke yake. Ndio tunaita nini? Tunaita method. Au unatengeneza calculator, zile kodi za kujumlisha, kutoa, kugawanya. Kujumlisha inakaa kwenye kipati chake, kugawanya inakaa kwenye kipati chake, kutoa kwenye pati yake, hivyo hivyo, kadhalika na kadhalika. Na kuna jinsi namna ya kuandika nini? Kuandika, kutengeneza hiyo method. Kwanza lazima itakuwa na method, lazima iwe na method header, itakuwa na parameter, itakuwa na nini? Itakuwa ina method body. Tunaanza mfano namna ya kuandika hapa, ku declare, nasema public static void nasema user registration, tunaweka hivi. Hichi nilichokiandika hapa juu hapa, kuanzia hapa kuja mpaka hapa, hiki ndio kinaitwa method header. Hii inayokaa humu ndani ya mabano yalojikunja yalojipinda humu ndani ndio tunaita method nini? Method body. Kwa mfano nimesema user registration, labda hapa nataka ni print first name, last name na nini? Nataka print first name, last name, age na gender. Tasema string first name, first name sasa Mali, alafu nikaja nikasema gender, tuna store tu either female kwa inakuwa F, male inakuwa M. So gender awe female, I mean male, sorry. Alafu int age sasa 28. Nataka ni print first name space itajumlisha nini first name. Tasema hapa itakuwa nini second name, first name, last name. Pia itasema hapa nini gender. Sasa na gender patakuwa na nini na age. Na gender.
Hapa ukirun hapa haiwezi kurun kwa sababu haina nini, haina ile main method. Kwa hiyo inabidi hapa nitengeneze kwanza main method, ndio ile public static void main, public static nzito, public static void main string argument. Alafu sasa humu tunaita hii function. Nikirun hapa program itarun, lakini haitatoa kitu. Umeona imerun, lakini hapa hatujaona chochote. Na nikiita hapa, nikiita hii function yangu hapa, sasa hapo nimeita user registration, nitaita humu ndani hivyo hivyo user registration. Ngoja ni run. Umeona imetoa first name James, last name Omari, gender male, age 28. Kwa hiyo ndo namna nini ya function ya method. Hiyo ni aina ya kwanza, lakini kuna aina pia nini ya pili. Zote zinafanana, ila tofauti yake ni ndogo tu. Moja ni copy nije ni paste hapa hapa, ziwe function mbili, yani nibadilishe jina, niite user details, ambapo nitasema sasa hizi parameter hizi nitapitisha hapa, nitasema nichukue hii ile vizuri, copy and paste, ndio itatusumbua. Nitasema string first name, first name string last name car gender. Nitapitisha na int age. Unaona tofauti iko hapa. Hii haijapitisha kitu, hizi tunaita nini? Parameter. Haijapitisha kitu hapa. Alafu hii method ya pili imezipitisha hapa, imedefine, imezideclare hapa, imetengeneza variable age, gender, last name na first name, lakini hazina nini? Hazina value na tumezitumia hapa. Sasa kwenye kuita tunahitaji, tutajuaje kama hapo inabidi ikae name au nini, au humu ndani itaprint kitu gani, wakati hapa hatujaipa nini value? Kwa hiyo tunaita kama kawaida user details, afu usimuona imetupigia hela, na inabidi tupitishe first name, last name. Kwa tunapitisha kama kawaida hizi value ambazo tulizipitisha hapa, kama hii James, Omari, Mary, ndio nipitishe jina lingine hapa, nipitishe majina tofauti. Kama kawaida nitasema hapa Judith, jina la kwanza, hiyo ni parameter ya kwanza, first name tumeshapitisha. Tunakuja kupitisha last name ambao tunaweza tukasema Ahmed. Okay. Tunapitisha na gender. Gender tulisema ni character, kwa hiyo tutaweka quotation moja. Huyu ni female. Ana miaka mingapi? Ana miaka sasa 20. Tukirun itatoa nini? Itatoa output. Umeona imetupitisha kwa kwanza alikuwa ni James, Omari, Mary, miaka 28. Ya pili alikuwa ni Judith Ahmed, alikuwa ni female ya miaka 20.
Kwa hiyo hizi ni namna ya kutengeneza nini method. Lazima itakuwa na method header ambayo ndo hii tumeita hapa, ndio hiki chote kinaitwa method header. Alafu hivi vya ndani hivi vinaitwa nini? Method body. Alafu ukiangalia yenyewe void, void maana yake kwenye zile data type kuna string, kuna integer, kuna float, kuna double, ila na kuna hii void sio data type. Maana yake ukiita void, maana yake hii method haitoi, haireturn kitu. Kwani nitengeneze hapa method ambayo labda ita return number. Na nikasema public labda int jumla. Kwa hiyo itakuwa ni method ambayo kazi yake yenyewe kutafutia tu jumla. Nitapitisha hapo kama kawaida method bora, alafu nitaweka hapo, nitasema int a sawa na 10, int b sawa na ngapi? Na 20. Unaona hapa yanipiga mstari mwekundu kama kuna inabidi i return kitu. Sasa nitasema int, tafute jumla hapo, int c sawa sawa na ngapi? Na a kujumlisha b, alafu return. Hapa si nimedeclare, nimesema ni int, kwa hiyo maana hiyo ita return nini? Ita return integer. Kwa nitasema return c. C ni int kama tulivyo define hapa. Kwa maana hii ita print nini? Jibu. Kwa mimi sasa nataka niite jibu, nitakuja zangu hapa. Nataka ni print hapa, nitasema system dot out dot print, maana natafuta output sasa. Hii method sina ina return jibu la product nini, summation ya A na B. Inakuja kureturn hapa, maana yake ndio itatoa output sasa, na print naita jumla. Jumla ambayo ni method. Umeona nilivyoita na naita na mabano yake. Hiyo ndio jinsi ninavyoita method. Kwa nikirun program yangu hapa, tutakuja kuona jibu. Imetoa ngapi? 30. Kujumlisha 20 ni 30. Lakini pia unaweza kufanya vile vile, naweza nikasema nifute hii, alafu napitisha hapa int a int b, alafu nakuja napitisha hapa ni pale ninavyoita method pale, nikasema 20 ngapi? 50. Kila ni programu yetu utaona imetoa jibu ngapi? 70. Kwa hiyo ilikuwa ni namna nini ya jinsi ya kutengeneza method na jinsi ya kuiita. Tutakuja kuongea baadaye mbeleni, kutaongelea jinsi ya haya maneno na maana gani tunavyotumia, hii static unavyoiona hapa na hii public. Hapa void tumeshaona, na pia kwenye kureturn hapa hii method ina return nini? Integer. So lazima i return integer, inaweza return data type yoyote. Unaweza return string. Mfano nikisema string, I mean public get name, let's say tuite jina gani function get name, alafu ita return get name. Tulani program yetu hapa.
Nimetoa hapa, mimi ni programmer. Kwa hizo method zina return data type yoyote, inaweza kama ni integer, double, float. Kama unajua hautaki kureturn chochote, unatumia tu void.